Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni maiti na wanaokufuata ni maiti. Angalia kwanza, angalia muujiza wa Qur'ani. Aliyeipokea hii Qur'ani ni Bwana Mtume. Anaambiwa maneno haya, innaka mayitu, hakika yako we Muhammad ni maiti, ni Bwana Mtume. Kama Qur'ani ingekuwa si maneno ya Mungu, hii aya Mtume angeiondoa kama ingekuwa sio yake, lakini kwa kuwa kaambiwa na Mungu, imekaa vile vile na haitaondoka mpaka siku ya Kiyama. Inamwambia yeye ni maiti na sisi ni maiti. Ndugu zanguni, leo kwa dakika 5 tu nataka nizungumzie umauti. Umauti unatisha, umauti hauchagui, umauti hauna shekhe wala maamuma, umauti hauna tajiri wala maskini, umauti hauna mfalme wala nani, kwa sababu umauti umeumbwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani, akatupa akili, akatuletea na umauti. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoambiwa aya hii, innaka mayitu wa innahum mayitun, kwamba wewe ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Wallahi wabillahi watallahi, hakuna ambaye atakayebaki. Na ili kuthibitisha hii aya ni ya kweli, kila mtu anajua iko siku atakufa, kwa sababu aya hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafalme wameondoka, wakubwa wameondoka, mitume wameondoka. Kuna mitume walikuwa hawajafanya dhambi, safari ya kufa imewakuta. Kuna matajiri walikuwepo, wameondoka na mali zao. Ukiambiwa fulani alikuwa ni fulani, huwezi ukaamini. Na sio wao tu, waishii kwao. Maskini mauti unampitia, matajiri safari iko pale pale. Tumejiandaaje na umauti? Tumejiandaaje na umauti? Ndiyo pale kuna bwana mmoja alikuwa ameota, amelala, anakimbizwa na simba, akakimbia, akakuta sehemu kuna shimo. Akasema apate hifadhi kwenye shimo. Alivyodumbukia akakuta kuna mzizi umekaa kwenye shimo. Akaangalia chini, akakuta chini kuna nyoka ana sumu kali. Alafu simba anampumulia kwenye pale, anamwangalia tu atoke amalizane naye. Yule bwana akasema ni bora nijitahidi nitoke nje nikimbizane na simba, inawezekana naweza nikapata salama kuliko nikidumbukia ndani kwenye shimo huku chini kuna nyoka mwenye sumu kali. Alipokuwa akitafuta nafasi ya kutoa kupanda na miguu yake anachimba, mara akakuta maji maji kwenye mikono yake. Alivyojaribu kuramba akaona kuna radha kama ya aswali, akawa anachimba anakula. Wakati anaangalia mkono wake wa kulia akaona kuna panya mweusi, mkono wa kulia kuna panya mweupe anakula ule mzizi aliokalia. Alivyoangalia mkono wa kushoto akakuna kuna panya ushoto anakula mzizi. Sasa alipokuwa akiendelea kuchimba ile mashimo akapata radhi ile radha ya utamu utamu kama asali, akawa anaendelea kula anapeleka, akajisahau, mzizi ukakatika, akadumbukia chini ya shimo, akagongwa na nyoka, akawa inna lillahi wa inna ilaihi. Kwamba umauti ni simba. Popote ulipo, popote, jenga utakavyojenga, kaa utakavyokuwa, ishi utakavyoishi, umauti unakusogelea. Mzizi ni nini? Mzizi ni dunia. Wapo matajiri, wapo maskini, wote tunapigwa na jua, wote tunapigwa usiku, wote tunapigwa na mbalamwezi. Mzizi ni dunia. Jua Na usiku. Panya mweupe ni nini? Panya mweupe ni mchana. Mchana mmoja ukiondoka, ndiyo mchana katika maisha yako umepungua mmoja. Panya mweusi ni nini? Panya mweusi ni usiku. Leo usiku umeondoka, kama ulikuwa na misiku 90 basi imebaki 89. Usiku mmoja umekwenda, ndio ule panya anakula, panya anakula. Nyoka ni nini? Nyoka ni kaburi. Yale ile yule bwana alivyokuwa akila anakula nasikia radha, ndio dunia. Watu wanajisahau, hawataki kufanya ibada. Leo yuko katika maasi, raha. Leo kapata hela, kanunua gari nzuri, kafanya hivi, inamshughulisha. Muda wa kufanya ibada unapita, mtu anakwenda kufanya uzinifu, mtu anafanya mambo ya kaumuluti. Raha ya dunia, raha za dakika 5 ndio ile unachota ile, anasikia radha. Wakati huo anasahau, wakati anafanya mambo haya, panya mweupe na panya mweusi wanazidi kutafuna mzizi ule aliyeukalia, ambayo ni dunia. Dunia si lolote wala si chochote. Lau dunia ingekuwa na manufaa hapa duniani, Rasulullah asingeondoka, mtume wa Mungu asingeondoka. Angalia, mtume anaambiwa innaka mayitu wa innahu mayitu. Mtume kaambiwa maiti, ameondoka mtume, hajamtongoza mtu, hajamtapeli mtu, hajaiba, hajasema uongo. Mwenyezi Mungu kamsifu kwamba yeye ana tabia nzuri, lakini Mungu kamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun. Hali yako vipi wewe na mimi? Hebu angalia mabalaa, hebu kumbuka mabalaa uliyoyafanya wewe kabla, baada ya kubalehe mangapi? Labda turudi kwa Mola wetu. Mtu anaweza akasimama akamsema mtu bila sababu, akajiona yeye na Mungu wana uhusiano, anapewa taarifa kwamba fulani kakosea, bwana, anajiona yeye anajua kila kitu. Allah anasema mbora wenu ni mcha Mungu. Inna akramakum indallahi atikakum, mbora wenu ni mcha Mungu. Mungu angalii utajiri, Mungu angalii sijui wewe umefanya nini. Mungu anaangalia takwa. Mungu anaangalia takwa. Mungu anaangalia umemfanyia nini. Jaza utakavyojaza dunia dhahabu, lisha utakavyolisha maskini, fanya utakavyofanya, fanya yani lolote leo unalojua ambalo Mwenyezi Mungu amehamisha, fanya. Lakini ukikosa ucha Mungu yote bure kaka. Wallahi wa billah, ukikosa kumhofu Allah ni bure kaka. Na wakati huo mauti unakusubiri. Amekufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini sisi? Nini wewe? Nini wewe unayemtoka na mwenzio bila sababu? Nini wewe unayemtapeli mwenzio? Nini wewe unayemdanganya mwenzio wewe? Nini mwenzio unayemsengenya wewe? Unayejiona wewe ndio bora kuliko yeye? Allah anasema wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wanaweza kuwa bora kuliko wao. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa hakuchagui. Mkristo anakufa, Muislamu anakufa. Allah ni mmoja tu. Anayemuua Mkristo ndio anayemuua Muislamu. Hakuna Mungu wawili wala watatu. Laiti wangekuwa Mungu watatu, wangefanya na please kwanza. Huyu anataka kumtoa roho mtu, Mungu mwingine wa pili anasema mwacheni kwanza, bado mtoto huyu hajapata hela. Mwingine anasema huyu jana kamdhulumu mtu. Mwingine anasema mwacheni kwanza huyu afite siku 4 aweze kurudisha deni, huyo ndio mumuue. Wangekuwa Mungu watatu, lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, umedhulumu, muda ukifika safari, hujadhulumu, muda ukifika safari. Unaswali, muda ukifika safari, uswali, muda ukifika safari. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Wallahi tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema, mwisho ambao uliwapa mitume, uliwapa manabii, ukawapa na masahaba walioipigania dini yako. Sisi ni madhaifu, sisi tunakuhofu wewe. Tunakuomba ya Rabbi kwa msaada wako ya Rabbi, tunaomba utuhurumie sisi na Waislamu wenzetu, sisi na mashekhe wenzetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, Dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie, wakati sahihi.